الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala nzima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa kupitia hii taqwa tutakuwa ni wenye kupata janna yake Allah subhanahu wa ta'ala, na kinyume chake ambapo kwamba ni kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala ndo sababu ya sisi kuingia katika moto wa Jahannam. Wa na'udhu billahi min dhalik. Ama khutba yetu ya leo insha Allah tutakuwa ni wenye kuangazia al-infaqu fi sabilillah, kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, adabu zake na faida ambazo kwamba zinapatikana wakati mtu anatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Anatolea mfano na kutuonyesha thawabu za yule ambaye kwamba anatoa kwa ajili yake. Anasema mfano wa yule ambaye kwamba anatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kamathali habba, ni mfano wa mbegu ambayo kwamba umeoteshwa katika ardhi nzuri, ule mbegu ukawa ni wenye kuzaa mashuke saba, katika kila shuke ikawa ni yenye kuzalisha mbegu 100. Wallahu yudha'ifu liman yasha, na Allah subhanahu wa ta'ala humzidishia thawabu kwa yule ambaye kwamba anataka. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na nabiyuna sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadith, inna lillahi aqwaman, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana watu ikhtassahum bin-ni'am, amewahusisha na kuwapa neema, limanafi'i al-ibad, neema kama ile si ya kujinufaisha peke yao, bali pia na kunufaisha wengine. Yuqirruhum fiha ma badhaluha fa idha mana'uha naza'aha minhum fahawwalaha ila ghairihim, kwamba watakuwa ni wenye kudumu katika neema kama ile iwapo watakuwa ni wenye kuitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kunufaisha na wengine. Na kinyume chake, Wakiwa watazuia mali kama ile, hawatakuwa ni wenye kuitoa, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuwanyang'anya na akaijalia hii neema kwa wengine. Fahadhihi ibratun lilladhi yunfiqu ala ikhwanihi almuslimin. Hii hadith inakuwa ni ibra kwa Muislamu yule ambaye kwamba anatoa ili kusaidia mandugu zake Waislamu, na ikawa ni onyo na tahadhari kwa wale mabahili ambao kwamba hawataki kutoa kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ilikuwa ni katika sifa zake Nabiyuna sallallahu alayhi wasallam. Imepokewa katika hadith, kana ajwadu nnas, kwamba Rasulullah alikuwa mwingi wa kutoa. Ikiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndio kigezo chema kwetu, yapaswa sisi Waislamu tumuige yeye katika hii tabia. Na pia imepokewa anna a'rabiyin jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam yasaluhu 'anil mal fa'atahu alghanam ma baina aljabalaini. Na imepokewa katika hadith kuonyesha vile ambavyo kwamba Rasulullah alikuwa akitoa sana, kwamba mbedui moja alimjia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam na kumuomba. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kumpa mifugo nyingi zaidi, ikapigwa mfano wingi wake ni ma baina aljabalain, kitu ambacho kwamba inaweza jaza baina ya milima mbili, yani kuonyesha kwamba Rasulullah alikuwa anatoa sana. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu watu katika kitabu chake katika suratul Fatir akisema, innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu as-salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Kwamba alimetaja sifa tatu. Sifa ya kwanza tilawatul Quran, watu ambao kwamba wanasoma kitabu chake, wanatadabbar nayo, wanataamal na kufuata maamrisho yake na kuachana na makatazo yake. Wa aqamu sala, na wakawa ni wenye kusimamisha sala kama alivyofunza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kwa kutekeleza shurut za sala, arkan za sala na wajibat za sala na sunan zote. Sifa ya tatu ikawa ni al-infaqu fi sabilillah, kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wenye sifa hizi tatu Allah subhanahu wa ta'ala anasema yarjuna tijaratan lan tabur, kwamba wanatarajia biashara ambayo kwamba haiwi ni yenye kudorora. Limadha yunfiqu al-abd, kwa nini mja anafaa kutoa katika mali yake? Lianna maluhu yanqasimu ila thalathati anwa, lianna, kwa kuwa mtu anakuwa ni mwenye kutoa kwa sababu mali yake imegawanyika katika vipengele vitatu. Kama qala Abdullah bin Shukhair, kama alivyosema Abdullah bin Shukhair, ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa yaqra alhaakum at-takathur hatta zurtum al-maqabir. Abdullah bin Shukhair anasema nilimjia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aliyekuwa anasoma alhaakum at-takathur, faqala sallallahu alayhi wasallam, akawa anasema juu ya hii aya kwamba yaqulu al-abd, mtu anakuwa ni mwenye kusema mali mali, mali yangu mali yangu, wama min malihi illa thalath, na ijakuwa mali yake isipokuwa kwa mambo matatu. Ya kwanza ma akala faafna, yale ambayo kwamba amekula akamaliza, yani katika mali yake. Wama labisa faabla, na yale ambayo kwamba amenunua nayo mavazi akavaa mpaka ikawa ni yenye kuchanika. Wama tasaddaqa faamdha, ama yale ambayo kwamba ametoa sadaqa akaitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mengine yote yaliyobakia utakuwa ni mwenye kuiacha ama atakuwa ni yenye kukuacha.
Kwamba siku ambayo kwamba utaondoka katika huu mgongo wa ardhi, watakaobaki nyuma yako ndio watarithi yale mali. Na hii ibada ya sadaqa ni juu ya Waislamu wote, si kwa matajiri pekee. Na tunapaswa kutofautisha baina ya sadaqa na zaka. Zaka imewekwa juu ya wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mali, lakini sadaqa ni juu ya kila mtu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadith, tasaddaqu walau bishiqqi tamr, toeni sadaqa hata kama ni kwa tende. Waqala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala pia anatueleza katika Qur'an akionyesha umuhimu wa kutoa sadaqa, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun min as-salihin, kwamba mtu atakapokujiwa na mauti, Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza katika aya hii, anasema na mtoe kwa yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku kabla ya mauti kuwafikia. Ikawa mmoja wenu anasema rabbi laula akhartani, ya Allah ungeniakhirishia umauti wangu, fa asaddaqa wa akun min as-salihin, niwe ni mwenye kutoa sadaka na niwe katika wale wachaji Mungu. Hajataja ibada aina yoyote, hajataja swala, hajataja zaka wala kuhiji, ametaja sadaqa kwa kuwa inaonyesha umuhimu wa sadaqa. Fawaidu sadaqa, faida ambazo kwamba mtu anapata wakati anatoa sadaqa. Faida ya kwanza, as-sadaqatu tanfa'u ahlaha hatta fi al-qubur, kwamba sadaqa inawafaidi wale ambao kwamba wanatoa hata katika makaburi zao. Lihadithi Uqbah bin Amir qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna sadaqa la tutfi'u an ahliha harra al-qubur, kwamba sadaqa inakuwa yenye kuzima ama kupunguza kwa watu ama ukali na joto wa qabr. Wa anhu sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Rasulullah tena sallallahu alayhi wasallam anasema inna ar-rajula fi dhilli sadaqati hatta yaqdi Allahu baina an-nas 50,000 sana, kwamba siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atamweka chini ya kivuli yake yule ambaye kwamba anatoa kwa ule muda ambao kwamba watu watakuwa katika kiwanja cha mahshar, watu wanaogelea kwa majasho yao kulingamana na madhambi ambayo kwamba wametenda. Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kumweka chini ya kivuli chake. Ama ya pili, sababu lighufrani dhunub, ni sababu ya mtu kusamewa madhambi yake. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, watutfi'u alkhati'ata kama yutfi'u alma'u an-nar, kama ilivyopokewa katika hadith Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba sadaqa inakuwa ni yenye kuvuta madhambi kama vile ambavyo kwamba moto unazima maji, unazima moto. Taharatul mal, faida ya tatu inakuwa ni yenye kusafisha mali na kumtakasa mtu. Qala Allahu ta'ala, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Allah subhanahu wa ta'ala anamuamrisha nabiyuna sallallahu alayhi wasallam, na amri hapa si wujuban, si ya ulazima, ila ni kwa kupendekeza. Anasema chukua katika mali yao sadaqa tutahiruhum, ikawa ndo sababu ya wao kusafishwa kutokamana na madhambi zao, watuzakihim biha, na kuwatakasa. Sababu liziyadati almal warizq, na pia faida ya nne ni sababu ya mtu kuongezewa mali na kupanuliwa riziki. Lihadith alquds qala Allah ta'ala, Kama ilivyopokewa katika hadithul Quds, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, anfiq ya ibn Adam unfiq alayk, toa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atatoa juu yako, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuzidishia kwa yale umetoa. Yad'u almalaikata lilmutasaddiqin. Faida ya tano, malaika wanakuwa ni wenye kuwaombea wale ambao kwamba wanatoa. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadith, ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa yanzilu malakani, hakuna siku ambapo kwamba inampambazukia umja isipokuwa wanashuka malaika wawili. Fayaqulu ahaduhuma, mmoja wao anakuwa anasema, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Allah, mpe yule ambaye kwamba anatoa badali yake na umzidishie. Wa yaqulu al-akhar, na malaika wa pili anasema, Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Allah, mjalie yule ambaye kwamba anazuia hataki kutoa kwa ajili yako awe ni mwenye kupata maangamivu na mali yake muondokee. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin. Amma ba'd. Ama tukiendelea na khutba yetu ya pili, tutakuwa ni wenye kuangazia adabu sadaqa, adabu ya kutoa sadaqa, namna ambavyo kwamba mtu anafaa kutoa sadaqa. Adabu sadaqa, adabu ya kwanza ni islahu nia. Adabu ya kwanza ni mtu kusafisha nia yake, awe anatoa fi sabilillah, si anatoa kwa kuwa anataka kujionyesha mbele ya watu. Na hii ni shart katika, inaingia katika ibada zote, katika swala, zaka, saum, haj, yote lazima mtu akuwe ni mwenye kufanya lillahi, ndoposa Allah subhanahu wa ta'ala akubali ibada yake. Adabu ya pili ni al-infaqu bitayibat, mtu kutoa yale ambayo kwamba ni mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, kwamba mtafikia lan tanalu albirra, amutafikia albir. Wengine wanasema ni janna, maulama wengine wanatafsiri ni janna. Amtafikia daraja ya kupata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala na ridha zake mpaka mtakuwa ni wenye kutoa yale ambayo kwamba yanawapenda, mnapenda zaidi katika mali yenu. Afdalu sadaqa, pia katika sadaqa ambazo kwamba ni afdal zaidi ni mtu kutoa juu ya watu wake wa nyumbani, watu wa familia yake, kwa kuwa hii inapatikana ndani yake thawabu mbili. Thawabu ya kwanza ni silatu rahim, ni kuunganisha uzazi, kuleta pamoja familia, unatoa. Na pia faida ya pili ni thawabu ya pili ni thawabu ya sadaqa. Ya tatu ni ikhfa'u sadaqa, mtu anatoa sadaqa hali ya kuwa ameficha. Kama qala sallallahu alayhi wasallam fi hadith, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu, kama ilivyokuja katika hadith ya hadith mashhur ya wale watu sampuli saba ambao kwamba watakuwa chini ya kivuli ya Allah, akataja ndani yao wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimalahu ma tunfiqu yaminahu, mtu ambaye kwamba atatoa sadaqa akawa ni mwenye kuificha hata ikawa mkono wake wa kushoto haujajua yale ambayo kwamba mkono wa kulia unatoa.
Tofauti na sisi leo hii, mtu anatoa ili aonekane, anatoa ili watu waseme ni mwingi wa kutoa. Hapo ndugu yangu, thawabu hauna. Na imekuja katika hadithu al-Qudsi, qala Allahu ta'ala almalu mali waljannatu jannati fashtaru jannati bimali. Na imekuja katika hadithu al-Qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema almalu mali, mali ambayo kwamba mnayo ni yangu mimi, Allah subhanahu wa ta'ala ndo ametupa. Waljannatu jannati, na janna ambayo kwamba tunaitafuta ni janna yake Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema fashtaru jannati bimali, nunueni janna yangu kupitia mali ambayo kwamba nimewapa. Waqala sallallahu alayhi wasallam wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi, na Allah subhanahu wa ta'ala atamsaidia mtu kiasi ambacho kwamba mtu atamsaidia Muislamu mwenzake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ورضى اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Ni Arqam Online TV, na hii online TV tunajaribu kukuletea khutba za kila wiki, darsa za kila siku, na pia tu mawaidha tu, tuseme kama kuna muhadhara, kama kuna darsa na kama kuna khutba utazipokea hapa hapa kwa Arqam Online TV. Kumbuka support ama support us kwa kusubscribe kwa YouTube channel yetu Arqam Online TV, na pia utapata faida mingi sana, bali za faida ukishare, ukisambazia watu, pia wewe ni kana kwamba umefanya dawa na utapata ajira yako mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama insha Allah. Na tunakutakia tu kila la kheri. Uzidi kuwa nasi, zidi kusupport, na pia kuna M-Pesa namba hapo, ukipenda tuma kakitu insha Allah, kusupport dawa si mbaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.